Karibuni sana kwenye ofisi zetu. Kwa majina naitwa Shubeti Mbakizao, ni mwenyekiti wa chama cha madereva wote Tanzania. Tunazungumza kidogo leo kuhusiana na kadhia wanayoipata madereva ambao pia ni wanachama wetu katika nchi ya Zambia. Zambia imekuwa sio salama kwa kupitisha mizigo inayotokea Kongo kuja Tanzania. Kwa hiyo leo nimeona tuzungumze kidogo na nyie. Tuna gari 43 ziko Chililabombwe. Kuna gari zaidi ya 60 ziko Kitwe. Hizi gari zilipakia siku 45 zilizopita walipakia mzigo katika nchi ya DRC kwenye mji wa Lubumbashi, maeneo tofauti tofauti wamepakia magogo. Walipofika Kasumbalesa walivuka kama kawaida, lakini baadaye kwenye vizuizi vya ukaguzi wakawa wamezuiwa. Gari 45 zilikuwa zimeshavuka, walikuwa eneo la Kitwe na gari nyingine zilikuwa eneo la Chililabombwe. Tumejitahidi, tumepambana kwa kiwango tulichoweza sisi kama viongozi wa chama, tumeshindwa kuwasaidia. Siku tatu nne zilizopita niliomba msaada serikalini, nikawasiliana na mkuu wa mkoa wa Songwe, RC Mumba, na pia nikawasiliana na balozi wa Tanzania Mr. Yahaya nchini Zambia, naye akaahidi kushughulikia. Kwa namna ya pekee nimshukuru pia kwa sababu alienda jana, alikutana na wale madereva kule. Madereva wale hawana mawasiliano mazuri na kampuni zao, yaani kitendo cha gari zile kuzuiwa, kampuni hawawasaidii chochote. Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii kuwaomba, waliwapakilia mizigo wakijua kwamba ina matatizo au haina. Kwa hiyo wawasaidie madereva wale kama wanachama wetu kubeba majukumu yao, kwa sababu kilichowaweka kule ni magari ya hizo kampuni. Hawakwenda kule kutafuta wachumba wala hawapo kule kufungua makanisa wala waenezi injili kule. Niwaombe wafanyabiashara hao hususan katika sekta ya usafirishaji wajitahidi sana kushirikiana na madereva pale wanapokuwa wamepata matatizo, wanapokuwa kwenye mazingira ya kazi, kwa sababu sasa hivi nchi ya Zambia imekuwa ni nchi ya ajabu kabisa, naweza nikasema hivyo. Mzigo wote unaotokea Kongo kuingia nchini Zambia kuja Tanzania unakuwa na matatizo sana, tofauti na mizigo inayotokea Kongo kwenda South Africa au Namibia au Zimbabwe. Pengine niliwahi kuomba serikali ingechukua nafasi hii kujitathmini ni kwa nini haya mambo yanatokea hivi. Magogo yamepakiliwa Kongo, yanapofika Zambia wanasema magogo ni ya Kongo ila dokumenti zimetengenezewa, magogo ni ya Zambia ila dokumenti zimetengenezewa Kongo kuonyesha kwamba ni ya Kongo. Lakini ukiuliza madereva wanakuambia wamepakilia Kongo. Kwa hiyo Zambia wanazuia magogo kwa sababu wanataka nchi hizi zinazofanya biashara ya magogo zichukulie Zambia na sio Kongo. Kwa hiyo wanapochukulia Kongo magogo yanapata shida kuvuka katika nchi ya Zambia. Kwa hiyo niwaombe sana serikali walichunguze jambo hili. Lakini pia tumezungumza na balozi kule, na hii ni waombe wamiliki wa magari ambao pia ni wasafirishaji. Tumekubaliana inapotokea wanataka kupakia mizigo ya magogo ambayo ndio ina matatizo makubwa sana kukatiza katika nchi ya Zambia, wawasiliane na ubalozi wetu hawa wamiliki hawa, pamoja na kwamba balozi hafanyi kazi ya uwakala, lakini amekubali kutusaidia kwa niaba ya madereva wote. Wawasiliane na balozi, yuko Mr. Yahaya pale, balozi wetu nchini Zambia, wamweleze kwamba wanataka kupakia magogo, alafu balozi atawasiliana na mamlaka za usafirishaji za nchi ya Zambia pamoja na ZRA na RATSA. Wale ndio watakaoamua kama mzigo huo upakiwe huko Kongo ama usipakiwe. Hii itatusaidia madereva wetu wanapokuwa wameingia katika nchi ya Zambia, kutakuwa tayari kuna makubaliano kabla gari hazijapakia mzigo ile. Kwa hiyo niwaombeni sana wamiliki kupitia chama chao cha wamiliki wa malori TATOA, wawasiliane na mawakala wao wanapopata mzigo wa kuja Tanzania ukiwa na magogo. Tumeshuhudia mwaka jana kampuni ya Continental walizuia gari zao zaidi ya gari 40 kwa zaidi ya siku 190, miezi 6 na siku 10 walizuia hizo gari. Wamekaa Zambia, madereva wameteseka mpaka wakaamua kurudishwa na familia zao.
Sasa hii linaendelea. Leo kuna gari za Overland na makampuni mengine zimezuiwa sasa hivi. Zaidi ya gari 86 ziko kule na hatujui hatima yao ni nini. Madereva hao wanaishi kwa mateso. Kwa hiyo niwaombe ili lisije likaendelea, wamiliki wa malori wasilianeni na ubalozi wetu nchini Zambia kabla hamjapakia mzigo wa magogo katika nchi ya Kongo, ili wao balozi atakapowasiliana na mamlaka za usafirishaji na mamlaka za maamuzi LATRA na Wizara ya Uchukuzi LATRA, Wizara ya Uchukuzi ya Zambia na ZRA, wao wataamua kama gari hizo zipakie ama zisipakie, na kwa idadi ya gari zitakazopakia itakuwa ni rahisi watakapofika katika nchi ya Zambia, hawawezi tena kuzizuia zile gari. Kwa hiyo hili ni ombi langu kwa wafanyabiashara na wasafirishaji wa magogo kutoka katika nchi ya Kongo, na niwaombe pia madereva. Mimi kama kiongozi wao ninaagiza tu, hii si waombi, dereva yoyote atakayeambiwa anakwenda kupakia magogo katika nchi ya Kongo ahakikishe anawasiliana na mimi kwa kunitajia namba ya gari pamoja na kampuni anayoendesha, ili nimhakikishie usalama wake kwamba apakie huo mzigo ama asipakie, kwa sababu atakaponitumia zile gari walizonazo mimi nitatuma kwa balozi, alafu balozi ataniambia kama wapakie au wasipakie, ili kuondoa hii sintofahamu inayokuja kupatikana na kuwakomba katika nchi ya Zambia. Tatizo linalotukumba ni moja. Tajiri akipakia mzigo anapewa siku 4, mzigo ule huo umefika sehemu ya kushuka. Zile siku 4 zinapoisha wanaanza kumlipa ule muda wa kukaa na mzigo wao. Si unanielewa? Yaani kwamba napakia mzigo wako, baada ya siku 4 itakuwa boda. Kifika boda baada ya siku 4, kifika sehemu ya kushusha baada ya siku kadhaa. Sasa zile siku zinapofika, kama yeye hajashusha ule mzigo, mnaanza kumlipa gharama ya kukaa na mzigo, maana gari umeizuia sasa, umeifanya store. Lakini dereva kwenye hayo makubaliano hayo hayumo. Sasa hilo ni tatizo. Kwa hiyo tajiri kumsukuma wakati kila siku anaingiza dola 240 au 200, yeye kwake ni neema, mkae hata miezi 6. Lakini dereva sasa anakuwa katika hali gani? Unaona tatizo hilo. Kwa hiyo unakuta madereva wanapiga kelele, lakini tajiri unaweza kumpigia hata simu akamwambia tunashughulikia, poleni sana, ikaisha. Unaona? Sasa hivi imekuwa mimi nikimsumbua RC Mumba kwa sababu yeye, sisi juzi tulivyozuia huduma ya kuingia Zambia, nikamwambia gari zote hazitaingia Zambia. RC ndo tulikaa kikao na yeye kwa niaba ya serikali kwamba anawakilisha rais, tumpe matatizo yetu, na akakubali kuendesha hiyo kamati ya pamoja ya kuhakikisha matatizo Zambia yatokei. Lakini tokea tulivyomaliza kile kikao ni kama vile ndo tumechochea mgogoro zaidi. Yaani matatizo yamekuwa mengi zaidi. Jana madereva wetu akina Abu na nani, kampuni ya AMPM wamepigwa makofi na kunyang'anya dokumenti kwenye foleni wakiwa wanaingia Tanzania. Kwa hiyo sisi tumezidi sana ulokole, yani tumezidi ulokole, diplomasia ni kama tunaisoma sana sisi kuliko wenzetu. Kwa hiyo tunatendewa ndivyo sivyo Zambia, lakini wao wakija kwetu tunawachukulia kama watoto wadogo. Zambia wao wana sababu moja tu. Wanataka magogo yatoke kwenye nchi yao. Kwa hiyo unapokuja na magogo, kama zilikuwa document fake, ZRA pale Kasumbalesa waliruhusu vipi zile gari kuondoka? Kwa sababu zilikaguliwa Kongo, zikakaguliwa Zambia. Na kwa sababu pale boda wao waliona gari zimetokea kule, ikawa rahisi wao kuruhusu gari ziondoke. Na document zile hazitengenezwi Zambia, zimetengenezwa Kongo. Sasa inawezaje kuwa fake document gari ambazo zimetengenezwa kwenye nchi nyingine, wewe kazi yako si ukaguzi? Alafu zinakuja kukamatwa katikati ya nchi. Sawa? Yaani boda labda Namanga Arusha kama unajua, alafu gari zile zikamatiwe Same au Hedaru. Au sio? Huko kote zimepitaje? Wewe fake au kuonekana boda pale, hakuna wataalamu, hakuna vifaa. Lakini gari pia zinaonyesha kuna vitu kule wanaita OCC. OCC ni document inayoonyesha kwamba gari ilitoka nje ya nchi ikaingia na mzigo kwenye nchi yao, alafu ikatoka. Ile ni document pekee inayoweza kuhakikisha gari ilitoka. Sasa kama gari ilienda Kongo ikashusha mzigo, walienda na sulfa, alafu wakapakia magogo wakaingia nchi ya Zambia, iliwezekanaje wakaingia na document fake ikaja kugundulika Zambia wakati document haikutengenezwa Zambia? Si unanielewa? ZRA hawezi kuelewa document fake ya bandari yetu sisi. Bandari yetu ndio inatakiwa ielewe au boda pale waelewe. Wao wanatakiwa kufanya ukaguzi tu. Yaani kinacholeta shida ni hivi, hawataki mzigo unaotoka Zambia upite, unaotoka Kongo upite kwenye nchi yao. Ndio maana wao wanang'ania. Balozi ameenda pale baada ya kuongea naye, amesafiri kutoka Lubumbashi nani Lusaka.
Kamwelekeza, amefika kwenye eneo la tukio, sehemu ya kwanza ambapo kuna gari 45 na sehemu ya pili, akazungumza nao. Bahati nzuri baada ya kufika pale, na alikuwa ametoa taarifa serikalini kwa vyote vile. Kwa hiyo na wao wakawasiliana na watu wa pale, nao wakaja vile vile, wakawahoji madereva walikopakilia, kila kitu, wakaondoka, wakasema watawasaidia. Baada ya hapo kimya. Wanachodai ni kwamba magogo ni ya Zambia, ila dokumenti zimetengenezewa Kongo. Lakini dereva anakuambia wao wamepakilia Lubumbashi. Kwa hiyo sababu ni ile ile kama iliyowaweka wale jamaa wakati ule.